Nandy Festival 2026 tunaondoka hapa Shinyanga na tumeondoka na kijiji chetu by the way bana. Leo pamekuwa na vibe kubwa sana. Nandy tunaye hapa mwenye festival yake Shinyanga, yuko na Billnass, Bill Nenga, Baba Naya. Bana, mmetisha sana.
Asante sana.
Hongera sana Nandy kwa show kubwa ambayo pia umeifanya leo Shinyanga.
Nashukuru, nashukuru sana.
Okay. Leo tunafungua na Shinyanga kwa mara ya kwanza. So far unazungumziaje kuhusiana na mwitikio kwa mashabiki zako ambao pia leo wamekuja ku introduce Nandy Festival kwa mara ya kwanza?
Mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa sana. Yaani sijui niseme nini, lakini niwashukuru. Nawashukuru sana kwa wote ambao wamekuja kwenye show yangu. Nawashukuru sana.
Nandy, target yako ilikuwa ni kuanzia Shinyanga ama ilikuwaje?
Target yangu ilikuwa hiyo kwa sababu niliwaahidi tangia ule mwaka ambao nilifanya. Nilisema kwa sababu nilifanya promotion fupi lakini mwitikio ulikuwa mzuri. Nikasema kama ile promotion fupi mwitikio ni ule, je, nikifanya promotion kwa nikawaahidi kwa walivyonipokea, mwaka unaokuja nitakuja nitaanza kwao, na nimekuja kweli, nimeanza na wamenipokea mara tatu yake.
Nandy, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kike kibongobongo ambao pia una festival yako na hujakata tamaa, still bado unafanya mwaka na mwaka. Baadaye pia mwaka jana haikuwepo, lakini pia mwaka huu 2026 umekuja kwa mara nyingine tena. Tuambie kuhusiana na kuandaa matamasha kama haya, pressure huwa ikoje?
Kwanza ni miaka 5 ya Nandy Festival. Mwaka huu tunavyofanya ni mwaka wa 5.
Okay.
Tulianza kichovu.
Mwanzo mgumu.
Lakini mwanzo ulikuwa mgumu sana, kijukwaa fulani hivi, lakini tunaona ukuaji ni mkubwa.
Okay.
Pressure ni kubwa sana kwa sababu unataka kila kitu kiwe perfect and na kila mtu arizike kwa kile kidogo tutakachowapa. Lakini all in all, kwa furaha nilokuwa nayo, hata pressure siioni tena. Kiukweli siioni. Festival ni kufanya festival kwa watu wanaoelewa, na nyie pia ni watu ambao mnaona mpo on ground. Hela nyingi sana inatumika, hela nyingi sana. Yaani tamasha moja kama hili sio chini ya milioni 250. Umeelewa? Yaani ukijibana sana 180, yaani hapo ndo umejibana. Lakini kwa mlivyokuja hapa mnavyoona kuanzia stage, kuanzia watu, tuna watu tumewapa ajira watu karibia 100 kwenye festival. Unaona uwekezaji ulivyokuwa ni mkubwa, lakini mapokezi yake ndo kama hayo, ni makubwa. Wanatupunguza machungu, lakini na sisi tumewapa burudani nzuri.
Na kwenye stage pale ulitaka kulia alafu ukajizuia, nikakuona umejizuia ukarudi kuimba tena vizuri. Ni kitu gani kilikuja kwenye akili yako ikakufanya ukataka kulia?
Nataka kulia tena. Unajua, kwa watu ambao hawajui au watu wanajua, na miaka 10 ya muziki nimetimiza mwaka huu, na mwisho wa mwaka baada ya kutoa albamu lazima nitatoa shukrani kubwa sana Dar es Salaam kwa mashabiki zangu. Na nyimbo ya Asante ni nyimbo ambayo imebeba vitu vingi sana kwenye moyo wangu. Licha tu ya kuimba kwa ajili ya watu wengine, lakini ile nyimbo nini inanihusu kabisa. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ananitendea na anaendelea kunitendea. Mimi ni nani ambaye niwe na amani kwenye ndoa yangu? Mimi ni nani ambaye nina miaka 10 lakini bado mashabiki wananipokea vizuri na wananipa nguvu? Mimi ni nani ambaye nifanye biashara zifanikiwe? Mimi, unaelewa? Kwa hiyo ile nyimbo inabeba ujumbe mzito kwangu wa kushukuru kila siku.
Okay.
Na nilivyokuwa naimba pale leo zamu yangu, imagine watu walioingia hapo karibia, kama tuliambiwa wametuma takwimu kwenye group huko, watu 20,000 kama sikosei. You can tell. Yani unaweza, na kuna VIP imejaa na kuna watu kibao walikuwa nje kule walikuwa wanataka. Kwa nini nilikuwa naimba naona kama, yani sijui hata nieleze, yani naona kama Mungu ananitendea sana, na ninapoimba ile nyimbo ni kama namshukuru kutoka moyoni mwangu, na sitoacha kumshukuru kwa kila kitu. Ndio maana nilikuwa nataka kulia Lakini nilijizuia ili niweze kuiperform. Lakini nilikuwa nikiimba vitu vingi vinakuja kichwani, crowd ilivyo, umeelewa, na vitu vangu vingi vya maisha nilikuwa vinanipitia kwenye kichwa changu.
Okay. Nandy, what's your comment kupitia msanii wako ambaye pia umemsaini hivi karibuni, Pipi Jojo? Hii ni show yake ya kwanza na imani pia wakati uko backstage labda pengine ulikuwa unaangalia show yake. What's your comment?
Nilikuwa njiani naangalia show yake. Kwa kweli unajua yule ndo mara yake ya kwanza kwenye vitu vingi, especially kwenye stage, sio tu stage, stage kubwa kama hii. Alinishangaza kuona ana confidence eti, yani anaimba kabisa, nilitegemea kiukweli. Nilichokuwa naona, niliona akiingia anaweza akaogopa sauti isitoke, yani nilikuwa nategemea kitu kama hicho kwenye kichwa changu ili baadaye nimwambie bwana this, lakini kanishangaza ule ujasiri kukaa kwenye box. Na wameni surprise, haki ya Mungu, wameni surprise na manager yake, sikujua kama anatoka kwenye box. Ndo naliona limefunguka. Lilikuwa linataka kukataa kufunguka. But mimi kwangu mimi 10 over 10. Yaani kwa mtu anayeanza 10 over 10.
Sawa. Mimi Nandy, watu wakiangalia couple yenu nyinyi ni couple fulani ambayo inaonekana Nandy umechangamka zaidi kuliko Billnass. Sawa, ana nature ile upole, mtu mwenye aibu. Lakini nowadays tunamuona ni kama vile naye ameingia kwenye mfumo, kwenye jukwani kama hivyo, anakuwa anapata ana confidence, anaweza kukiss vitu ambavyo huko nyuma vilikuwa ngumu sana kufanyika. Ilikuwaje ngumu kumconvince Billnass kuweza kukiss naye jukwani? Sometimes anafanya vitu nasty mpaka mnasema kama leo mchokifanya hapa.
Mpaka kudondoka au ndo baba naye na mama naye wako kazini naye aende shule.
Tulikuwa kazini.
Amejaa kwenye mfumo.
Mume wangu ni mtu mwenye aibu, sio mpole, ila ana aibu. Na inabidi aingie kwenye mfumo kwa sababu sasa ndo kashawa kichaa. Kwa taratibu hapa yenyewe ni kwa, yani pale yenyewe kuna vitu bado hajafanya. Kulikuwa kuna vingi tumevipanga, amenigeuka kwenye jukwaa. Lakini kajitahidi tu kwa jinsi tulivyokuwa tumefanya. Huyu ana aibu.
Okay.
Yeah, ni aibu tu anayo.
Hivyo ndio ulimshauri Billnass aanze kucheza kwenye show zake.
Kweli?
Ilikuwa ngumu kiasi gani kumconvince hip hop nyeusi anacheza sasa hivi kwenye show?
Acheze kwa sababu huwezi tu ukaa tu, yeah, it's boring. Alafu yeye ukichanganya sio tu hip hop, anaimba nyimbo tofauti tofauti. Yaani sasa hivi tunamuingiza kwenye Bongo Flava. Na anatoa hit song.
Kweli?
Of course, niambie nyimbo yake gani ambayo ameimba haijahit? Nyimbo zake zinahit zote. Kwa hiyo natamani akiwa jukwani awe anacheza, hata kama hajui kucheza hivyo lakini aonyeshe kama ana movement. And he's doing good.
Tusikie kauli ya Billnass hapo hapo kuhusu kwamba
Before tujamie kwa Billnass, wakati una perform kwenye stage pale umedai kwamba ngoma yako mpya umemwimbia Billnass. Kuna kitu alikuuzi. Nandy, tuambie hapo, hujakizungumza kitu gani alikuuzi na shida ilikuwa ni nini? Tuambie.
Kuna kitu nataka aninunulie, akaniambia ananinunulia Ijumaa. Ijumaa imepita hajaninunulia, nikaa tumenunia. Yaani tumekuja kwa sababu ni kazi tu, lakini bado nimekununia babe.
Inaonekana ugomvi wenu nyewe ni wa kuact. Ni kwamba watu wako wanasema Nandy amemisi kugombana nini mpaka anakuwa ana act kama anagombana Billnass.
Hamna. Si kiukweli hatugombani sana. Vitu vidogo vidogo kama hivyo. Nikiahidiwa jambo najua litimie. Umeelewa? Kwa hiyo nampenda.
So mimi nawishi kujua kwamba toka umeachia nyimbo yako ya Asante, mashabiki zako waliwishi utoe album ya gospel. So jambo limefikia wapi? Sababu walipenda sana Asante.
Album ya gospel. I know. Mimi na ile karma moyoni mwangu ya wito wa nyimbo za gospel. Mimi playlist yangu ya kwenye simu nyimbo nyingi ni za gospel. Yaani mimi na ule tu wito moyoni mwangu wa nyimbo za gospel. Sijui namwambia mume wangu, sijui Mungu amepanga nini, lakini nikiimba nyimbo za gospel kuna namna tu moyo wangu yaani na uwepo fulani yani na change kabisa. Umeona? Kwa hiyo sijui mbeleni itakavyokuwa, labda naweza nikaja kuimba gospel mbeleni. Mungu atakavyoniita. Sitaki niende kwa sababu na njaa ya kufanya muziki nipate hela. Nataka nikimwimbia Mungu, nimwimbie Mungu kutoka moyoni mwangu.